Wizara ya Usalama imetajwa kama wizara iliyojihusisha pakubwa na ufisadi, ikifuatwa na ile ya afya, uchukuzi na wizara ya ardhi. Hii inafuatia utafiti uliofanywa na tume ya kupambana na ufisadi iliyotaja idara ya polisi kama idara iliyo na ufisadi zaidi humu nchini.
Tukauiga wa usafi wa rohoni.
Katika utafiti uliozinduliwa leo, Wizara ya Usalama imetajwa kama iliyofisadi zaidi kwa asilimia 64.7, huku Wizara ya Afya ikifuata kwa asilimia 27.8. Wizara ya Ardhi imeshikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 23.9. Taasisi zilizotajwa kuwa na ufisadi uliokita mizizi ni pamoja na idara ya polisi inayoongoza kwa asilimia 23.8, wakifuatwa na waajiri wao Tume ya Kitaifa ya Huduma kwa Polisi NPSC kwa asilimia 13.7, huku hospitali za umma zikishikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 9.8. Halmashauri ya ushuru nchini KRA ikiwa ya nne kwa asilimia 8.2 miongoni mwa taasisi nyinginezo. Kulingana na mwenyekiti wa EACC Eliud Wabukala, asilimia 63.5 ya Wakenya wamefika katika taasisi mbalimbali za serikali kutafuta huduma mbalimbali, ufisadi ukiripotiwa kupungua japo kidogo.
Most Kenyans have done nothing at all to help deal with corruption in the last one year.
Utafiti huu umeonyesha kuwa asilimia 27 ya waliojibu maswali ya EACC walikiri kuitishwa hongo waziwazi, huku asilimia 9.8 wakiitishwa kwa mafumbo. Aidha, asilimia 2.1 ya Wakenya walitoa hongo kwa hiari yao.
The Commission recovered stolen assets worth approximately 500 million shillings through court proceedings and out-of-court settlements.
Ufisadi umebainishwa kuwa changamoto kuu linalowakumba Wakenya kwa asilimia 43.6, huku umaskini ukifuata kwa asilimia 37. Ukosefu wa ajira unafuata kwa asilimia 32.2 na hali ngumu ya kiuchumi ikiwa ya nne kwa asilimia 22.
49 corruption cases out of the 39, out of which we've actually registered 39 convictions.
Utafiti huu uliofanywa kati ya Septemba 17 na Oktoba 24 mwaka uliopita ulijumlisha nyumba 5977 kutoka kaunti zote 47, unalenga kuboresha utendakazi wa EACC. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.